Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu amenipa neema nikufundishe rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Nikukaribishe kwenye madhabahu haya, na mada ya leo inasema hivi kwamba je, ulimwengu wako wa ndoto, maono na sauti ya Mungu una nguvu au umepotea? Na kama umepotea ni nini kitatokea? Na je, kama umepotea ufanye nini? Leo nataka nikupe siri hii, yawezekana hujawahi kuijua, kuisikia. Sasa kabla ya kukupa siri hiyo, nataka tuanze kwenye neno la Mungu. Soma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16. Maandiko anasema Mungu huzungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajari, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 6, maandiko anasema Mungu mwenyewe akawa anamwambia Miriam na Harun kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitajifunua kupitia maono na nitasema naye kupitia ndoto, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Sasa kuna vitu viwili hapo lazima ujue. Nabii yeyote au mtu yeyote anayempendeza Mungu moja kwa moja ataweza kufunuliwa kupitia ndoto na maono. Na ndio maana tunaona ukisoma Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kukuumba na alikujua, kabla ya kukuumba na alikutakasa, nikakufanya nabii wa mataifa. Kwa hiyo kila mwanadamu yeyote ni nabii wa kitaifa na kimataifa juu ya maisha yake na juu ya maisha ya watu wengine. Kwa hiyo basi ndio maana asilimia kubwa ya watu wanaota ndoto, ndio maana asilimia kubwa pia watu wanaona maono, wengine wanasikiliza sauti, wengine wanaangalia picha. Sasa nataka twende moja kwa moja kwamba je, ni nini kinapotokea au nini kinafanya kazi kwenye maisha yako? Na je, ukiona ndoto imetokea ndotoni, ni nini inamaanisha? Na je, ikishatimia ni nini kinamaanisha? Leo nataka nikwambie kwamba ndoto ukiona imetimia, ina maana ni ngumu sana kuibadilisha. Ndoto kabla ya kutimia unaweza kuibadilisha, unaweza kuimanipulate. Kwa Mungu anakuonesha ndoto ili uchukue hatua. Watu wengi waliona wanalaniwa ndotoni, wanarogwa ndotoni, wanateswa ndotoni. Walipoacha kuchukua hatua, ina maana yale matokeo mabaya yakiwatokea. Lakini kuna watu waliona baraka ndotoni, waliona mafanikio ndotoni, lakini wakashindwa kuchukua hatua ya imani ya kumshukuru Mungu. Hayo mambo hayakutokea. Chukulia mfano mzuri tu. Nebukadreza alipoonywa ndotoni aache kiburi ajishushe, akakataa. Akaja ile ndoto ikatimia, maki aliambiwa na Daniel, alitafsiriwa na Daniel, lakini akaacha kusikia. Mwisho wa mwisho ile ndoto ikatimia na akajikuta porini anakula majani na wanyama wa mwituni na umande juu. Lakini hebu tuangalie kwa Yusufu alivyomtafsiri Farao ndoto juu ya njaa. Moja kwa moja alichukua hatua. Alipochukua hatua, ina maana matokeo yake yakaja kuwa mazuri. Tunamwona Suleiman anaitwa ndotoni akamwambia omba utakacho. Alipoomba, ina maana alipoamka tu asubuhi akaenda kutoa shukurani na sadaka kwa Mungu, na hapo ndipo amekuwa tajiri mkubwa kwenye historia ya maandiko matakatifu na dunia nzima, na mtu mwenye hekima namba moja duniani. Kwa hiyo kuna watu wengi ndoto zao nzuri hazikutimia kwa sababu hawakuchukua hatua ya imani. Vitu hivi vya kiroho vinahitaji hatua ya imani, maana imani pasipo na matendo imekufa. Soma kile kitabu cha Yakobo 2 mstari ule wa 26. Mamilioni ya watu wanatamani vitu vitokee abruptly. Mungu anapokuonesha, ina maana anataka uchukue hatua ya imani. Hebu angalia, Ibrahimu amesikia sauti tu kwamba mtoe mwanao wa pekee, akaamini na akahesabiwa haki. Kwa hiyo maisha ya Mkristo yeyote ambaye hajamwamini Mungu kwa kuchukua hatua na kitendo cha imani, ina maana huyo hahesabiwi haki na anaweza kutopata matokeo. Maana maandiko anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akiwa na moyo wa kusitasita sina furaha naye. Kwa hiyo unakuwa na imani, lakini lazima usiwe na moyo wa kusitasita. Kwa hiyo imani ni sauti inayokupa maelekezo kwamba hichi kinawezekana. Sasa kutositasita ni kitendo cha kukamilisha ile imani. Mamilioni ya watu leo tunapitia magumu, changamoto, vikwazo. Si kwa sababu Mungu hakusema. Alisema mara ya kwanza, labda kwa namna ya tofauti, akazungumza na wewe kwa namna ya tofauti, lakini mtu hakujali mpaka yale matokeo mabaya yakitokea. Nataka nikwambie, hakuna namna yoyote Mungu ataruhusu jambo lolote baya au zuri litokee kwenye maisha yako kabla ya kukupa taarifa. Lakini wengi tunapuuza. Ndio maana amesema, anazungumza na sisi mara ya kwanza, ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto, kwamba kwa kila mwanadamu yeyote Mungu anazungumza naye. Sasa kama umesharuhusu akili yako kutekwa na shetani, haukombolewi na usimami rohoni, na maana ndoto zako zikamanipulatiwa zikaanza kuibiwa na shetani, sio kusema Mungu azungumzi. Vitu vinavyotokea kwenye maisha yetu, wengine tunasema hatukuona, lakini Mungu alitoa taarifa. Lakini kwa sababu sisi hatuko na urafiki na Mungu, roho zetu hazina nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nafsi inatekwa na shetani na kutumanipulate au na kudiverge zile taarifa za Mungu juu ya maisha yetu. Lakini leo nakuombea ndoto zako zirudi, ndoto zako zikumbuke, na sauti ya Mungu isikilize katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie hapa duniani unapokuwa hauwezi ukakumbuka ndoto, hauwezi ukakumbuka maono, hauwezi ukaona ndoto na maono, uko kivulini, uko gizani. Ngoja nikwambie kitu kimoja, unaweza usome sawa neno, sio mbaya, lakini maandiko yanasema maandalio ya Mungu ni ya maandalio ya Mungu moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa Bwana, na jawabu linakuja na sauti yake kupitia ndoto, maono. Muda mwingine wengine tunaweza tuwe tunasoma maneno matakatifu na tuna imani kweli kwamba haya nayo yasoma yako sawa. Sasa usipoangalia ndotoni, unaweza ujikute kwamba matokeo yale unayoyaamini kwenye maandiko hayatimii, kwa sababu ina maana ndotoni umeoneshwa kwamba kuna kitu unahitaji ukifanye. Kwa kuna wakati unaomba maombi ya shukrani, au kuna wakati unaomba maombi ya kuvunja na ya vita, lakini ndoto inakuonesha unatakiwa kuomba maombi ya kuomba rehema. Kwa hiyo aina ya ndoto inaweza kukupelekea kuomba maombi ya aina gani? Na tusipoomba kulingana na ndoto na maono, ina maana tuna possibility kubwa ya kuplay amiss, yani maombi yasiyojibiwa. Lazima ukumbuke na ujue, si kila ombi unaloliomba linajibiwa, bali linaloendana na neno la Mungu, linaloendana na sauti ya Mungu, na lile linaloendana na mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu asilimia kubwa yeye hutuonesha kupitia ndoto na maono, ili hayo ndoto na maono yatimizwe kupitia neno lake. Sasa leo ninakuombea kwa Mungu, Mungu akufungue maono yako na ndoto yako, uanze kusikiliza sauti, uanze kuzungumza na Yesu wazi wazi, na mambo yako ya maisha yako yafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka, maisha bila mpangilio mzuri wa kusikiliza sauti ya Bwana kupitia ndoto, maono, kupitia neno lake, kupitia sauti, ina maana utatembea gizani na adui atapata access kwenye maisha yako. Mimi nakuombea kwa Mungu akupe neema iliyopitiliza. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni ya watu ambao wanatutafuta, wanajifunza kwetu. Leo wamekuwa sana kwenye ulimwengu wa roho, wana nguvu na sasa wanaweza kupaa kwenye ulimwengu wa roho, au tunasema ni spiritual realms rank. Utakuwa kiroho, utapanda na tutaweza kukutarepoti kwenye spiriti, uweze kuingia kwenye fire spirit. Unaweza kupelekwa kwenye ulimwengu wa roho ukamwona Yesu Kristo kwenye kiti chake cha enzi. Kumbuka, so muda mrefu itakuwepo kitu kinaitwa apparition. Kumbuka, so muda mrefu watu watakuwa ni immortal, hatutokuwepo tena kufa wala uharibifu. Lakini wale ambao hawatokufa na ambao hawataharibika ni wale watakaomwamini Kristo na kutembea kama tabia ya Kristo anavyoishi na kuwa na sifa kama za Kristo. Kumbuka, yule anayekuwa na sifa za Kristo na amembeba Kristo na amebeba tabia za Kristo, ina maana yule ana uzima wa milele na kufa hatokufa mpaka siku ya kupalizwa mbinguni mpaka siku ya unyakuo. Mimi nakushukuru kwa kuendelea kuwa mwanadarasa. Haya ninayokufundisha sikufundishi ili kukushawishi, bali ni neno la Bwana linalosema ili Mungu azidi kukuongoza katika njia inayompendeza. I love you. Tuna vitabu vya ndoto, maono, tuna vitabu vya kutembea na Mungu, Roho Mtakatifu na malaika. Tuna vitabu vya kuanza kuona wazi wazi malaika na kuanza kuona wazi wazi Roho Mtakatifu na kuanza kuona wazi wazi Yesu Kristo na kutembea kwa roho ya ushindi mahali popote. Usiache kututafuta kwa maombi na maombezi, usiache kututafuta kwa sababu wote walioenda kwa Yesu waliponywa wote. Na wewe ukitutafuta Yesu atakuponya bila kujali una tatizo gani. Ni kiwete utatembea, kiziwi utasikiwa, kipofu utaona, kansa itayeyuka, uvimbe utayeyuka, kutokwa na damu kutayeyuka, na kitu chochote kile kisichompendeza Mungu kwenye maisha yako kitayeyuka katika jina la Yesu. We love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.